E bwana, mambo vipi? Hii ni Rock Digital na langu jina ni Rajab Suleiman, nikiwa hapa Magomeni Mikumi kwenye tawi la Mpira Pesa, nikiwa na mwenyekiti wa tawi ya mtu mzima Shabani. Mambo vipi?
Poa poa, nashukuru Mungu tuko poa, kila kitu kinaenda vizuri.
Kana kama hauko sawa kabisa, kukosa ushindi ni swali Zanzibar.
Hapana, yani ushindi kwenye mechi hatukuangalia ushindi. Sasa hivi tulichoangalia, tumeangalia timu yetu ime recover vipi, kwa sababu maneno mengi yalikuwa yamezungumzwa, lakini sisi tunawaambia Simba popote nyumbani, yani popote kambi. Kwa hiyo baada ya maneno yao ya kujiamini na vitisho vingi vya nje ya uwanja, mwisho wa siku wakakaa majukwani, pichi ikazungumza, pichi imezungumza kila sehemu, wamezidiwa wao. Kwa hiyo mimi kwangu ni furaha.
Umeridhishwa na kiwango cha timu yako ilionyesha siku ya tarehe 1?
Hakuna Mtanzania asoridhika, labda mnafiki peke yake.
Umeridhika kwa asilimia?
Yaani Simba imecheza vizuri mechi ile. Sio tuseme ukweli. Tuzungumzie mpira, tusizungumze porojo. Tuzungumze mpira. Simba amecheza mpira mzuri, wamemiliki mpira kila sehemu, wamefanya kilichotakiwa, wamescore goal, mwamuzi kakataa goli.
Swala la vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji wa Simba kukutana matobo matobo, unalizungumziaje?
Ile kwa sababu wenyewe walio wenye uwanja ambao wao ndo wanasema uwanja ule mali yao, wanaitwa Guantanamo. Kumbe wana mipango yao mingine, lakini timu yetu kuna Nyapala amegundua zile fiksi zote, Nyapala akafanya kazi yake na kila kitu kimeenda vizuri. Kwa hiyo kila sehemu alipotaka kufanya utoto wale wafungwa, Nyapala ameshughulika na bwana jela. Kwa hiyo shughuli zote kwenye gereza tumehakikisha zimekuwa salama na jambo limeenda kama vile unavyoona, kila mtu amefurahiwa nalo, ila wamshukuru tu mwamuzi yule anaitwa Sui Kasimu Mpanga, Mpanga matokeo kafanya yale alilofanya. Lakini tumwambie Kasimu Mpanga anaishi na raia, lile alilofanya Kasimu Mpanga, wewe hujaliona, kakataa goli letu, goli safi kabisa.
Lipi?
Sasa sijajua mwamuzi yule labda kaja na matokeo yake mfukoni, lakini kama ingekuja na sheria 17 lile ni goli, kwa sababu ilikuwa ni goli halina utata.
Je, mpaka sasa hivi umeona kwamba usajili wa Simba umeanza kuzaa matunda?
Usajili wetu kila mwaka unafanya vizuri, lakini mechi ya juzi ndio wanasimba wengi wameamka. Tulikuwa tukiwaambia wao hawaamini. Sisi tunafanyiwa vitu vya kihuni nje ya uwanja. Simba kama tunaamua kujipanga, hamna kenge bluu yoyote au kenge wa njano kijani atakayekatiza mbele yetu.
Na uchawi ulihusishwa.
Kwa asilimia kubwa wao na ndo walikuwa wanafanya. Ndio maana viongozi wao wamesimama milangoni, wanalazimisha timu yetu iende wanapotaka wao. Yes. Na hili limefanyika sasa. Ukiuliza yeye Mkojani kazaliwa kule. Sisi hatuangalii wewe nani. Si taasisi. Wewe mtoto mdogo si taasisi. Kwa hiyo kiongozi analazimisha timu ipite hapa, sijui waingie vyumba vile. Wewe kakwambia nani? Wewe kama nani? Kwa nini ulazimishe?
Maana kulikuwa na mipango nje ya hapo, nje ya kupita.
Nje ya uwanja? Ndio maana walikuwa wanatuhili, ndio maana walikuwa wanatufunga, ndio maana mechi sita zote wanatufunga sisi, ndio tuna furaha kuliko wao. Sisi miaka 6 tuliowafunga ina amani kuliko wao mechi 6 walizotufunga. Ndio maana unaona wanalazimisha kuandika mabango. Sisi tumewafunga miaka 6, ushaona bango? Wao wametufunga mara 6 wameweka mabango kwa sababu wanatufunga kimagumashi. Juzi magumashi yote tumeyaweka pembeni.
Tuseme kwamba huu ni mwanzo sasa kufuta uteja, dabi ijayo Simba ataondoka na matokeo.
Sisi kwao sio wateja, hawatufungi kwa sababu ya uwezo.
Mara 6.
Hawatufungi kwa sababu ya uwezo, ndio maana nakwambia sisi sio wateja. Wao ndio wateja kwetu. Haya, wamekimbilia Zanzibar. Si ndio nyumbani kwao? Walijua si wale JS Kabylie si kuwategeshea mitego kutoboa toboa matundu kwenye vyumba. Sisi tuna japara wa hatari.
Nani huyo?
Ahmed bin Ali ndio japara wa lile gereza Guantanamo. Kaona kila sehemu kulipofanyika tukio.
Amefanya uchunguzi wake hapo.
Kila sehemu, na ndio maana tumegundua tukaambia hapa hatupiti, hapa hatupiti, hapa hatupiti. Na mpaka leo ninamsikia msemaji wao analalamika maneno mengi, oh, viongozi wao wamelala uwanjani. Kwani viongozi wakilala uwanjani kwani wamefuata nini kule? Wamefuata mahali kule. Viongozi wamefuata mechi, lazima wapambane. Wewe unalalamikia nini? Wewe kama bosi kakulipia hoteli nzuri, lala mtoto. Si bosi kakulipia, wewe si msemaji umelipiwa. Lala, viongozi wetu hawajaenda kulala, viongozi wameenda kwenye kazi. Ndio maana wamekesha nje siku zote. Viongozi wa Simba ambao walopambana, respect sana kwao. Niwaambie makamanda, ile ndio Simba imetuheshimisha sana. Wale kuna vitu wanafanyia leo, tuwaambie ukweli. Hata swala la kuzuia timu yetu pale Benjamin Mkapa, kama ingekuwa ndio makamanda hao wapo, tungetia vitasa wale wote wale na geti lingefunguliwa. Wazuie sasa hivi.
Wale kenge wa kijani.
Sasa hivi hawawezi.
Wazuie hilo geti kenge wa kijani waone wale. Sasa hivi wanakandwa na maji. Kwa hivyo vitasa alivyochezea Wale wanajijua wenyewe.
Wakina nani?
Ninaposema wenyewe wanajua wanatoka.
Password yao mshaipata tayari.
Wana vitu vya nje ya uwanja kuliko kwenye pitch. Ndio maana hata wakitufunga wanaandika mabango. Mbona uelewi hili neno? Si wao tumwaburuza miaka 7 si 6 tujaandika bango. Wao wanabandika mabango kwa sababu wana magmash. Leo inawezekana kiongozi wao alazimishe timu yetu ipite anapotaka yeye. Leo vioo vya kuna chumba chetu Zanzibar kule kuonekana vifunguki. Leo ufunguo ulipotea wa kwenye vyumba vyetu, wakati tulikagua ufunguo ulikuwepo. Baadaye tunaambiwa umepotea. Dr. Mwinyi, meneja uwanja hafai, ondoa huyo mtu.
Nani?
Meneja uwanja wa uwanja wa nani Amani. Wewe ndio meneja unakaa ufunguo, inakuwaje ufunguo upotee? Meneja uwanja unalinda uwanja, kwa nini uwanja uende kutobola matobo wewe uko wapi? Fukuza kazi huyo mtu.
Tutegemee dabi ijayo ambapo mnyama atakuwa nyumbani ikapigwa tena viswali sasa.
Meja Samuel.
Meja Samuel.
Meja Samuel.
Dabi inapelekwa kule.
Full combat. Meja Samuel. Hamna mbambamba, hamna kutoboa vyumba.
Hamna jaja.
Unapiga mbunge tu pale kwenye pitch.
Gepu la alama 5.
Mijeda inakuangalia, combat inakuangalia na pia unapiga mbunge. Hakuna kutoboa vyumba.
Gepu la alama 5 kwenye msimamo wa ligi, unaiona Simba ikiendeleza ikichukua nafasi yake kurudi kileleni?
Tumecheza michezo 10. Bado michezo 20. Ligi bado.
Simba anaweza akarudi.
Inawezekana hata KMC akawa bingwa.
Tumalizie kwa hili la Sowah kwamba unaona nafasi yake bado pale Msimbazi ama apewe mkono wa kwaheri?
Viongozi wanajua, lakini katika vitu mojawapo vilikuwa vinatuangusha ndio style ya Jonathan Sowah ambayo kasimamishwa. Haiwezekani mchezaji mkubwa professional unalipwa hela nyingi, unalipiwa vibali, unalipwa mshahara mzuri, umesajiliwa vizuri, unalala sehemu nzuri, umekosa mechi 5 kizembe. Tunakaribia mechi ya dabi, unaenda kufanya uzembe.
Ana hujumu.
Yeye mwenyewe anajua na viongozi wetu wanajua. Mimi sina la kusema. Ila na uhakika viongozi wetu walichokifanya ni sahihi, na watu kama wale kama wapo watoe waweke watu wengine wafanye kazi. Wana Simba wanahitaji furaha. Umeona tulivyorudi jana kwa kuishia kwamba Simba sisi zetu tunafunga kama gumachi na tunashinda kihalali.
Wanasema mmefurahia sana.
Wao wametufunga mara 6. Walopokelewa kwa shangwe nani?
Nimeona shangwe pia Msimbazi.
Walopokelewa kwa shangwe sisi peke yetu. Wale kenge wa kijani nani atawapokea akatawafanya mipango? Mipango yao yote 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 imekwama. Leo mtu anakaa kwenye media anakuambia, "Oh, bibi nimeshangaa watu wamechukua madumu ya maji. Hayo umemwagia vitu vichafu, watu wasafishe na maji, wanakuogopa wewe nani?" Oh, watu wameenda kukesha uwanjani, wewe umelikuwa na tajiri, lala hotelini. Tajiri ya kuona alipokulipia.
Shukrani.
Tulienda kulala hapo.
Shukrani.
Nashukuru sana.